Bwana, sogeza pikipiki yako hapa bwana, ili ione wanafunzi. Sogeza hapa katikati hapa.
Hapa.
Nataka uwawashie.
Nataka niwawashie waone jinsi ninavyofanya kazi.
Uwashie iwake namna inavyowaka.
Okay. Huu hapa ni ufunguo wetu. Huu ndio utengeneza ufunguo uliobuniwa.
Na bila ufunguo kwamba haiwaki.
Haiku bila ufunguo haiwaki. Haiwezi kawaka bila ufunguo. Hapa tunawasha.
Kwa hiyo hata mtu akiiba ni kazi bure.
Kazi bure tu, atairudisha mwenyewe tu. Aibe apeleke kila kijua atarudi. Hapa tumewasha taa zetu ndogo za chini ambazo ni spotlight. Zimewaka. Zimewaka. Hapo tunawasha taa kubwa, taa kubwa limewaka. Limewaka. Aha. Hiyo ni. Hapo kuna indicator. Inawaka.
Tuwashie double hazard.
Ilikata. Tunawasha pikipiki hapa.
Double hazard haipo.
Hii hapa ni kiki. Hapo tumewasha pikipiki yetu. Hapa tunaingiza gia. Naomba ushike clutch. Hapo tumeingiza gia. Angalikuwa umeshika clutch, hebu achia clutch. Iachie. Hapo utakapoachia clutch huku kuna tairi ambayo itakuwa inazunguka huku. Kwa chini huku. Hapo ukishika clutch, utakaposhika mata clutch, tayari hapa tairi itasimama. Kwa kumaanisha kwamba clutch umeizuia, umekata mawasiliano kwenye injini, kati ya injini na hilo tairi litakalo kusukuma. Utakapokuwa unaachia achia, lazima tairi likuoneshe ishara ya kuzunguka zunguka. Unaweza ukaitegua kutoka kwenye stendi kipindi uko unaiachia. Hii hapa ni plug. Hii ni plug. Hapa utakapoichomoa plug, lazima pikipiki izime, kwa kumaanisha kwamba umeichomoa plug.
Speaker ziko wapi speaker? Na speaker labda ulitumia speaker za kitu gani ndio ukaziunga?
Hizi speaker ni ndogo tu za redio. Redio ndogo tu. Hapa sasa tunawasha pikipiki ili tujue jinsi gani mfumo wa gia jinsi unavyoingia. Hapa tunawasha pikipiki. Hapa tumewasha pikipiki, ipo silencer. Ipo silencer. Tunavuta moto. Tunavuta moto. Hapa ingelikuwa hatujaingiza gia. Ipo silencer. Kwa tairi hapa hauwezi likazunguka kwa sababu haujaingiza gia. Tairi limesimama. Hapa tunaingiza sasa gia. Naomba ushike clutch ili tuingize gia. Hapo tunakuwa tumeingiza gia. Ili kujua kwamba gia imeingia, ataachia clutch ili tairi huku lizunguke. Haya, achia clutch. Hapo tairi linakuwa limezunguka kwa kumaanisha kwamba gia imeingia. Hapo utakaposhika clutch, ukizuia lazima tairi lisimame. Lazima tairi lisimame. Sasa hapa tumezuia clutch, tunaenda tunaiachia clutch taratibu huku tumeshusha stendi. Tunaenda tunaiachia clutch taratibu. Hapa tukisema tuiachie peke yake inaweza ikaanguka kwa sababu haina balance. Haina balance. Mtu akuizuia, ingekuwa kama kuna mtu anaweza kuipanda angeikalia akaiendesha.
Kwa majina mimi naitwa Yakobo Damasi, ila maarufu sana anajulikana kwa jina la Obo. Ise mimi cha kumwambia kwanza nampongeza. Kwa sababu ni kijana kama mimi, ila amechokifanya amenizidi hadi mimi. Kwa kweli mimi nampongeza sana. Na ni issue ambayo ameifanya ni kwa kweli da. Yaani ni issue ambayo haijawahi kutokea kabisa, yani kwa Kigoma yetu nzima hii. Mimi sijawahi kusikia, ndo nasikia mara ya kwanza. Jamaa akafanya kitu kama hiki. Na ni kitu kizuri sana ukiangalia kabisa hapa, yani kiukweli kabisa kiuhalisia unaweza ukawaza ukasema huyu jamaa ametumia nini mpaka anafikia kutengeneza kitu kama hiki.
Okay, najua utajifunza vitu vingi kwa sababu mtakuwa naye hapa.
Lazima niwe naye karibu huyu mtu. Lazima niwe naye karibu kwa sababu yani vitu kama hivi ni muhimu sana. Kwa fani kama mimi naosoma fani ya auto. Ukiangalia hapa kwanza dogo katengeneza kama nini, ametengeneza mpaka redio hapo, dashboard hii hapo, ukiangalia akivuta moto nini. Kitu kinakaa sawa, ma indicator haya hapo, manini, masaiti mira, mafuru nini kama kawa. Kwa mimi lazima niwe karibu naye sana ili na mimi nipate maujuzi kidogo.
Mimi naitwa Josephat John.
Na kitu gani sasa cha kusema? Umeona maubunifu.
Mimi na mengi sana ya kusema kupitia huyu dogo kitu alichokifanya. Ameonyesha ubunifu mkubwa sana.
Yaani kiukweli, yani nampa pongezi sana na azidi kuendelea na huo ubunifu. Na tunamkaribisha sana Kigoma VETA, tuko pamoja naye. Langu ni hilo.
Mambo?
Poa.
Nani jina wewe?
Hidaya Kikoi.
Okay, umeona maubunifu ya dogo huyu amekuja na kujiunga chuoni, mtakuwa naye darasa moja. Una kitu gani cha kuweza kuzungumza?
Yaani mimi kitu ninachozidi kumwambia huyo azidi kuongeza ujuzi na pia na sisi azidi kutupa knowledge alionayo.
Ubunifu umeuona?
Ubunifu yani anajitahidi sana kwa ubunifu, yuko vizuri.
Kwa hiyo na wewe mtakuwa naye darasa moja.
Tutakuwa darasa moja, tutashirikiana vizuri zaidi.